Tuko katika msimu wetu wa pili, tunasema shukran sana kwa wewe ambaye umetegea sikio toka siku ya kwanza ambapo tumeanza nao.
Yep.
Fema Radio Show ni kazi nyingine nzuri kabisa kutoka Femina. Rebecca, mambo vipi?
Fresh, inakuwaje Michael?
Poa poa sana, uko vizuri?
Niko vizuri.
Hii Rebecca, umetokea mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Dodoma. Nimezaliwa na kulia Dodoma.
Umekulia wakati uko Dodoma, ulipokuwa Dar es Salaam, hizi nywele zako vipi?
Nywele zangu kwa sababu nilikuwa Dodoma, nilikuwa nasoma, hazikuwa hivi. Kwa hiyo kwa sababu niko Dar na nimeanza kazi, niseme siko tena kwenye sheria za shule, ndio maana naona kidogo relax na nini zinapendeza.
Kalikiti nini? Hayo ni mabadiliko ambayo tunakutana nao pindi tunapokutana na vijana wengi sana ambao wamehamia jijini Dar es Salaam na baada ya kuzoea maisha na vitu kama hivyo. Wengine unakuta wanaanza kunyoa viduku, mwingine nywele kichwa kimoja kina rangi 7 kichwani, unakuta mwingine huku rangi ya huku usoni mweupe, chini wa udhurungi, kujichubua na vitu kama hivyo.
Nafikiri kwa ujumla mlako utakuwa unasisitiza kwamba leo katika Fema Radio Show tunazungumza mabadiliko ya kimuonekano na kitabia, hasa vijana wanapokuwa wamekuja jijini Dar es Salaam. Tunataka kujua kwa nini, sababu gani zinawapelekea vijana hawa basi watamani kufanana na jinsi ulimwengu ambavyo upo sasa hivi.
Yes.
Kwa mengi zaidi, tuende kwanza kitaani. Tulikutana na vijana ambao kusema kweli Michael, hata vijana wenyewe tulikuwa tunahojiana nao na wenyewe wakawa wanatuonyesha kwamba na sisi wenyewe unajua wanasema sharobaro sharomaros walikuwa wengi sana.
Hawavumi.
Twende tukawasikilize wao, watatuambia kwa nini vijana wakija Dar es Salaam wanabadilika kimuonekano na style ya maisha yao. Hii ni Fema Radio Show. Karibu sana.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Mimi nafikiri mjini kama mjini, vijana wanapoingia mjini hapa wanajifunza mambo mengi ya kihuni, kama kihuni, sababu ya jinsi wanavyokutana na mazingira ya mjini. Asielewe kwamba kule walipotoka walitoka katika mazingira gani kule mikoani. Sasa wakishaingia mjini hapa, wakishakuta nani starehe za mjini hapa, wanabadilika kabisa.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Anabadilika kutokana na mtazamo wa mtu. Naona bwana, mtu mwenyewe ndo kama mtu mwenyewe ukijiamlia nibadilike, unabadilika na kutokana na hali yako huko huko. Sasa hivi upo mjini, unaona mjini atakiwa mtu uwe smart, so kijijini labda unaenda shamba nini, ndio ile kuhusu swala la kuweka kiduku ile mtu kupenda mwenyewe.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Katika pitapita zetu kwenye Fema Radio Show tulikutana na ndugu Frank Michael. Unamkumbuka huyu kijana eh?
Vizuri sana, vizuri sana.
Ehe. Huyu bwana anafanya kazi saluni na nafikiri ni yeye tu ana interest, anapenda kufuatilia mabadiliko ambayo yanatokea kwa rafiki zake, ndugu na washikaji ambao wamemzunguka, wakitokea mikoa tofauti tofauti wakija Dar es Salaam, hasa hasa kwenye muonekano na tabia.
Wanamzunguka.
Sasa basi, hem tusikilize ushuhuda wake.
Jipange.
Nazungumza na Bwana Frank SA nikiwa hapa Landmark, mambo ya saluni saluni. Kwanza la kwanza wanakutana na vitu ambavyo wao binafsi wakati wako kijijini hawajawahi kukutana navyo. Kwa wakishakuja hapa mjini wakutana na vitu tofauti, umeona, wanatamani kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu wakati mwingi walikuwa hawavijui. Kwa wanakuja kuvijua hapa, wakutana na watu fulani wa mjini, umeona, wanaona jinsi wanavyofanya, pia nao wanaiga vile wanavyofanya. Kwa wanajikuta nao wanajifananisha au wanaiga maisha ya watu fulani wa mjini ili nao wafanane wa mjini. Kwa utakuta wengi wakishakuja hapa kiukweli wanakomaa. Mtu akiwa mgeni mara ya kwanza anafanya vizuri, mara ya pili, mara tatu akishazoea mji basi yeye ndo kila kitu. Umeona, utakuta ni mtu ambaye anakuwa anabadilika siku baada ya siku, anakuta na tamaa, anakuwa anatamani afanye vitu vingi, wakati hata huo uwezo anakuwa hana. Unajua? Kwa utakuta anafanikiwa kufanya vingi, lakini mwisho wa siku anakuwa anapotea, kwa sababu asilimia kubwa sana katika hizi kazi tunajuana na watu wengi, watu wengi sana wanafika mahali hapa, unakuwa na marafiki wengi. Kwa marafiki pia wanatamani pia hata wewe kukujua kwa sababu uko hapa, kwa wanakuzoea, wanakupa michongo tofauti kwamba okay, wewe jamaa tumekumind, labda uko fresh, tumependa swaga lako, labda tukupe issue fulani, unaweza ukafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo utakuta mtu wakati mwingine anakubali kufanya issue tofauti na ile kazi yake. Utakuta labda wakati mwingine ni deal tu ambazo ni mbovu, deal chafu, unajua mtu analetewa saluni anazifanya, umeona, au anapigiwa simu bwana njoo sehemu fulani kuna deal chafu anafanya, unajua. Kwa wakati mwingi anapata pesa, lakini wakati mwingi inakuwa imsaidii sana ile pesa.
Jipange.
Wapo washikaji wengi ambao mimi nawajua, yani kwamba ukiwaangalia hivi unaweza kusema da, jamaa yuko poa sana, nini kinyozi fresh, jamaa anamuonekana mzuri, umeona. Lakini ukimuuliza nimetoka wapi, mwingine atakwambia oh bwana mimi nimetoka Kongo, Mwingine, oh, mimi nimetoka sijui mkoa gani. Unajua anakataa kabila lake na isitoshe anajidai ni mtu fulani mwenye maisha mazuri. Unajua eh? Labda kutokana na vile hataki, ujue sisi binadamu au sisi watu wa saluni kidogo, ujue mtu kukubali mazingira halisi kwamba mimi niko hivyo ni ngumu sana, kutokana unajuana na watu wengi alafu hutaki wale watu wanakujua kuchukulia wewe mtu wa kawaida. Kwa hiyo unataka uonekane naye ni mtu fulani ambaye yani unajitambua na unajielewa. Kwa mara nyingi waga vingi tunavificha. Sio kama tunakuwaga na maisha mazuri sana, kuna ila vingi tunakuwa tunavificha ili watu wasitusome, ili maisha yaendelee.
Jipange.
Kwanza, kitu cha kwanza ukitaka kuangalia mwenyewe binafsi, angalia watu wengi sana wa saluni wako smart fulani hivi, hata ukimuona kona yoyote huwezi kutegemea kama huyu jamaa ananyoa, labda paka umuone, unajua jamaa ni kinyozi, unajua. Kwa hiyo tunakuwa tuko hivyo kwa ajili ya faida fulani ambayo watu watuone katika mionekano hiyo. Lakini japokuwa tunakuwa na maisha magumu sana, sababu mimi mwenyewe binafsi kuna jamaa ambaye ninamfahamu binafsi ambaye hivyo hivyo naye ametoka mkoa nini amekuja hapa. Huwezi kuamini huyo jamaa mpaka sasa hivi ni kinyozi poa tu mzuri, watu tunamjua, lakini jamaa hana pa kulala. Unajua analala tu labda hivi sehemu tu labda kwenye mabaa kwenye nini ile fresh, anapotezea hivyo, lakini yeye mwenyewe ni siri yake.
Jipange.
Kwanza mimi nawaambia kitu kimoja, kinyozi kweli ni kazi na watu wapo baadhi ya asilimia fulani wanaishi kutokana na hii kazi, lakini mimi siwashauri mtu atoke kijijini aje mjini kwa ajili ya ukinyozi au kwa ajili ya kwamba niende nikafanye kazi ya saluni. Hamna, watapoteza. Labda pengine labda wajifunze kitu kingine ambacho kitawasababishia wao waendelee zaidi. Mfano kwa sasa hivi kuna mambo ya kilimo, si serikali inatoa mikopo. Yaani wafanye tu program fulani, labda waungane tu wajipange wakakope, labda hilo ndio litawasaidia. Lakini kusema kwamba akija hapa afanye kazi ya ukinyozi sio atafanikiwa, hilo swala lilikuwa zamani. Sasa hivi hilo swala hamna.
Jipange.
Msikilizaji wa Fema Radio Show, nafahamu kuwa utakuwa na wewe umemsikiliza Frankie. Michael, najua kuna msikilizaji hapo umetusikiliza kapiga kiduku hatari sana.
Yeah.
Na zile unahitaji zile zinabana miguu.
Wanaita vimodo sijui wenyewe huko. Kwanza siku hizi kuna tatizo la jeans mjini hapa. Nilikwambia siku nilikuwa nalalamika Hatari sana.
Hiyo story yako ulishanishirikisha.
Sijui nadhani wote tunavaa jeans zinahitaji zinazobana. Anyways, ndio vijana wa siku hizi ndio fashion zao hizo.
Kwani nini?
Kitu gani?
Tokelezea.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Karibu sana msikilizaji wa Fema Radio Show. Huu ni msimu wa pili na bado tunaendelea. Kama umechelewa, kama ndio kwanza unafungua redio yako, hujachelewa hata kidogo.
Yep.
Bado una nafasi ya kuweza kushare na sisi na kutuambia yale yote ambayo unataka kutuambia. Chukua simu yako, andika neno radio, kisha tuma kwenda namba 15665. Tuko na Bwana Kweyamba humu ndani studio. Yeye ni mwanasaikolojia na anatuambia kwamba kwa nini vijana wengi wakiingia mjini hubadili mitindo ili kuonekana wanaenda na wakati. Tumsikilize.
Unasikiliza Fema Radio Show. Jembe la Town. Jembe la Town.
Amos Kweyamba, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, fani ya saikolojia na elimu. Haraka haraka nachoweza kusema kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kufanya vijana wabadilishe muonekano wao wanapoingia kwenye jiji au maeneo ya mijini. Lakini nadhani kupata sababu sahihi au mzizi wa tatizo au sababu chimbuko, ni vyema turudi kwenye nia au msukumo wa kile kinachowapelekea vijana wengi kuja mjini. Kimsingi tunajua sote kwamba mtu anatoka kijijini akiamini kabisa kwamba mijini ndio mahali sahihi pa maisha mazuri, huduma za kijamii zinapatikana, kwa hiyo kila jambo jema litapatikana huko. Sasa akishafika sasa, hapo ndipo story inapoanzia hapo. Je, matarajio yake yatafanikiwa au la? Hapa si padogo, lazima mabadiliko yatokee. Mabadiliko gani? Mabadiliko hasi au chanya? Yes, hilo ni jambo jingine la kujadili.
Jembe la Town. Jembe la Town.
Mara nyingi unapomzungumzia kijana kutoka maisha ya kijijini kuja ghafla mjini, ni mabadiliko ambayo pamoja na kuwa inaweza kuwa na uchanya ndani yake, lakini kwa sehemu kubwa unakuta ni hasi. Kimsingi kwenye psychology wanasema kitu kimoja, na tunapomzungumzia kijana, kijana yeyote anapitia kitu kina hatua moja ambayo ya kujitengenezea utambulisho yeye kama yeye, wanaita identity versus identity confusion. Huyu mtu ametoka kwenye mfumo maisha ambao umemfundisha, umemwandaa kuishi hivi, kwa anavyoamka asubuhi ayamkie hivi, avae hivi, ale hivi. Alafu ghafla anajikuta yuko kwenye mazingira ambayo yanamtaka ale vingine, avae vingine na akae vingine. Sasa gharama sasa ya kuingia kwenye mazingira inakuwa ni ngumu, kwa sababu ndio hivyo anajikuta yuko kijijini wanavaa hivi, lakini mjini wanavaa vingine tofauti sana. Umenielewa? Sasa hapo namna ya kufit mle inakuwa kidogo ni shida sana.
Ni shida sana. Na unajikuta mtu anajikuta yuko katikati hapo kutokujielewa. Anatafuta kuishi kama watu mjini, lakini yeye sio mtu wa mjini, hajazaliwa mjini, hajakulia mjini, huyo mtu ameingia ghafla. Kwa sababu ili aweze kuendana na watu walioko mle, walio wenye mijini, lazima aishi hivyo, aonekane hivyo, aongee hivyo, ale hivyo. Sasa na je, mazingira yamemwandaa kuendana na kuonekana kama hao wengine waliomo kwa uzoefu? Ndio shida inapoanzia hapo. Wengi wanalazimisha kufanania vile ambavyo kwa kweli hawako hivyo. Kwa hiyo mtu anatoka kwenye area yake kwa original, kwa halisi, anakuwa fake. Ni mtu anafanya maisha kutaka kufanania na watu fulani ambao hajui wameanzia wapi mpaka wamefikia hapo walipo. Karakaka kijana mdogo anadhani kwamba ili kubadilika na kufanania wale ambao makuta wako vile ndio maendeleo mengine, hatakuwa ameachwa nyuma. Lakini kwa kweli in a real sense tutarajia mtu ajipambanue, kumbe unafika mahali huwezi kupokea kile ulichokikuta. Tunatarajia wewe mtu upambanue vitu, hiki kinafaa uchuje, hiki kinanifaa, hiki hakinifai. Uwezo wa kuchambua na kutofautisha mambo ni unategemea sasa huyu mtu amekaa vizuri gani namna gani.
Jembe la Town, Jembe la Town,
Tabia ya mtu, mwenendo wa mtu unahitaji malezi msingi mzuri wa kuandaliwa. Mtu akiwa kijijini, tukiwa mikoani tunaandaliwa kuendana na mazingira ya mikoani. Tukija Dar es Salaam sasa pia au mijini, miji mikubwa, Arusha, Mwanza, wapi, katika kawaida tunatakiwa mtu aandaliwe pia kulingana na mazingira ya pale alivyo. Sasa ni photo bahati mbaya sana unakuta mara nyingi mazingira na muda hautoshi kufanya hivyo. Ndio hayo tunasema mabadiliko, baada ya kuwa mabadiliko chanya yenye kumsaidia kumjenga, na kuna mabadiliko ambayo yanamchanganya na kumharibu. Hapo ndipo mchanganyiko unapoanzia. Ndio kijana anajikuta yuko wakati mgumu ambao hajielewi. Kwenye psychology kuna kitu wanaita generation gap, utofauti wa kizazi kimoja na kingine. Tunazungumza kizazi cha leo cha sayansi na teknolojia. Mbali na ushauri wa wazazi na maelekezo, lakini watoto wanaangalia kwenye TV, mitandao ya kijamii, maisha ya wenzetu huko nje wanafanya na waishije. Ukitazama upande mmoja wa shilingi utakuta kwamba kuna ambao wanaona kuna fursa ndani yake. Kwa mfano, mtu ambaye ameangalia kwenye TV akaona wenzake wa nje, wasanii wanafanyaje, mfumo wao wa mavazi, kuongea, kuvaa wanafanyaje, ataiga hivyo hivyo. Ndio hao tunaona leo ni Mtanzania lakini kama Marekani fulani. Lakini ukirudi upande wa shilingi wa pili wa shilingi sasa, kwenye swala la mila na desturi zake tu. Huyu mtu je, amejipambana ni Mtanzania sasa au ni Marekani? Hapo ndipo mgogoro unapoanzia. Unakuta kuna mtu ambaye haeleweki yuko upande gani. Si Marekani, si Mtanzania. Yupo hapa katikati. Lakini mtu yeyote ambaye yuko makini, ambaye amefanya utafiti wa kina au tafakuri tu ya kina, atakwambia kwamba kuna shida pana sana zaidi ya vile ambavyo pengine tunaiona. Kuna tatizo la kuanza kwa malezi nyumbani wazazi, kuna tatizo la watoto wenyewe, kuna tatizo la mfumo wa elimu wa sasa, watu wa huduma wa elimu kwa maana ya wakufunzi. Kuna shida kwenye maeneo mengi sana. Ukirudi kwa watoto kwa mfano wenyewe, wamejikuta ghafla kwenye kizazi ambacho hakikuwepo hapo awali. Yani mfumo wa maisha sasa hivi unaolazimu kuwa mwanafunzi ni O level, bado mdogo, akili hajakomaa, ana simu ambayo ndani yake ina internet, yuko exposed, yani yuko anajua ulimwengu wa nje kuliko ambavyo imewahi kutokea hapo awali, vitu ambavyo huko nyuma vikuwepo. Kwa hiyo anajikuta huyu katikati hapa anasongwa hapa, shule hapa inamtaka, hapo mitindo na mifumo mpya kimaisha inamtaka atoe muda wake. Kunakuta mwisho wa siku na mtu ambaye yupo katikati hapa hajielewi. Kunakuta kuna kizazi cha watu ambao kinaibuka kina mwongozo na malezi sahihi ya jinsi ya kukabiliana na changamoto na mifumo mipya ya maisha. Kwa hiyo unakuta fursa nyingi kweli zinakuwepo, lakini unakuta ni kama hamna watu sahihi wa kuajiri. Kama mtu ni mwajiri kwa mfano, anatafuta mtu mwenye sifa hizi ambazo yeye anajua ndizo zinazotakikana kwenye kazi yake hiyo, na huyu kijana yeye yuko kivingine, kimuonekano, kimtazamo, kitaaluma, hapo unaweza kuona tayari kuna tatizo.
Jembe la Town, Jembe la Town,
Tatizo la watu hasa vijana kuhama kutoka maeneo ambayo hayajaendelea sana vijijini kuhamia mijini ni tatizo la kiulimwengu. Sasa kama nchi tutajikita kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na maendeleo ambayo yana uwiano maeneo yote. Sasa kama tunaweza kutengeneza mazingira huko kumikia hii mikoa, mtu kana uhakika kusoma, kama sio kusoma basi kama ni mfanyabiashara, mjasiriamali, akafanya shughuli zake, akapata kipato chake, akajiendeleza, mambo yanaenda.
Jembe la Town, Jembe la Town. Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Najua msikilizaji wa Fema Radio Show utakuwa umeshtuka kama mimi nilivyoshtuka hapa Michael. Sikujua bwana, kumbe hizi tabia zote za kuigaiga, leo umeweka kiduku kimesimama, kesho suruali kama nini.
Itakuwa kama Balotelli.
Yote yanaanzia kichwani.
Yes,
Watu wanapenda kufanana na watu tofauti tofauti. Sikujua kama ina uhusiano na saikolojia ya mwili wa binadamu. Kusema kweli nimepata kitu hapa. Asante sana Bwana Kweyamba, lakini mimi na wewe msikilizaji wa Fema Radio Show, twende tukapate mapumziko mafupi. Tumeze mate, alafu tutarudi. Hii ni Fema Radio Show.
Fema Radio Show, your voice, your voice. Fema Radio Show, sauti yako.
Anaitwa Ben Pol anakuambia jikubali. Sikiliza kwa makini sana hii hapa.
Unaweza kuwa doctor, unaweza kuwa star, nataka kuwa Lina, unaweza kuwa Sha. Kipaji mali yako, elimu ngao yako, chache jambo kati kwenye maisha yako. Naweza kuwa Diamond, weza kuwa Jay, weza kuwa JB, weza kuwa Ray. Mimi nakuwa saa, it's your time. Huwezi kuwa chini, you've got something special. Nampenda Lady Jaydee, namzimia sito. Trust me, iko siku tatimiza ndoto yako. You can be a boss, you can be a lawyer, you can be the president, you will be successful. Wakati wako ndio leo, leo, kutimiza malengo yako na kusianza sasa. Jishughulishe utapata. Wakati wako ndio leo, leo, kutimiza malengo yako na kusianza sasa, sasa, jishughulishe utapata. Tavunja vunja miamba, misha milima, vikwazo lazima nawe usirudi nyuma. You be a hero, you can be the best, you can be a leader. Tanzania ni yako, penda watu wako, kuwa mfano bora kwenye jamii yako. Star kama AY, kufika lipo FA, inawezekana if you work hard in it. Na utafika mbali, utazame ulipotoka, mbunifu mwenye hadhi kama Dija Mwanamboka. Naweza kuwa rubani, naweza kuwa hakimu, nataka kuwa salama, naweza kuwa Hashim. Ndio leo, leo, kutimiza malengo yako na kusianza sasa, sasa, jishughulishe utapata. Wakati wako ndio leo, leo, kutimiza malengo yako na kusianza sasa, sasa, jishughulishe utapata. You can be a champion, jikubali. You can be a teacher, jikubali. You can be a leader, jikubali. You can be a preacher, jikubali. You can be a champion, jikubali. You can be a teacher, jikubali. You can be a leader, jikubali. You can be a preacher, jikubali. Yeah, yeah. Oh, yeah.
Sauti yako.
Wiki iliyopita Dogo Simo alikutana na mama wa mjini ambao anapenda kulea vijana na vitu kama hivyo na nini. Akaenda nyumbani akiwa na maisha mazuri sana. Bwana Ishi hakupendezwa na hilo. Hakupendezwa kabisa na hilo na akampiga marufuku kwamba Dogo Simo asionane tena na yule mama. Ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Kipi ambacho kimeendelea wiki hii? Twende tukamsikize Dogo Simo katika harakati zake pamoja na kaka yake Bwana Ishi.
Dogo Simo.
Kaka, shikamo kaka.
Marahaba, vipi? Ujambo?
Sijambo kaka, yani leo nimekuletea lizawadi kaka yangu yani.
Umeniletea zawadi? Hebu lete huo mfuko, lete. Kumbe umeniletea shati. Ili shati matata sana. Na kesho kutwa kuna mnuzo sehemu, lazima nilipige hili na nyonga na mjusi. Nakwambia mbona watanitambua huko nikienda. Halafu Hivi wewe hizi hela za kununulia shati umezitoa wapi?
Hayo mahela kaka, si nilipata kwa yule limama lilonipaga zawadi hapo kipindi cha nyuma yani, nimeenda nikapata hayo mahela nikaonaga yani nikununuliege mazawadi kabisa yani.
Simo, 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 Simo. Hivi nizungumza lugha gani ili uweze kunielewa? Nilikwambia toka mwanzo, hayo mashuga mami achana nayo. Yatakupeleka pabaya. Nitumie lugha gani mpaka unielewe jamani? Eh? Ha? Alafu Simo umenywa kiduku. Hebu simama. Alafu umevaa mlegezo Simo. Simo, kuna vitu vya kuiga, sio vitu kama hivyo unavyofanya. Iga vitu vya kimsingi ambavyo vitakuletea maendeleo wewe, lakini usiige mambo ya kipuuzi kama hayo. Mnaelewa?
Nimekuelewa kaka yani, nimekuelewa kabisa yani.
Wewe unafikiri kunywa kiduku na kuvaa mlegezo itakuletea faida gani katika maisha? Huwezi kupata faida yote. Sasa cha msingi, nenda saluni, kanyoe hizo nywele vizuri, alafu rudi hapa. Nina mazungumzo marefu sana nataka nizungumze na wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka, ngoja tu nikanyoe sasa hivi yani.
Fanya haraka alafu urudi.
Dogo Simo.
Huyo ndio Dogo Simo na headache au maumivu ya kichwa ambayo anampa kaka yake. Leo tumemsikia Dogo Simo baada ya kuzuiwa kwenda kwa yule mama, lakini inaonekana alirudi tena na leo ikapata hela, kanyoa viduku, kavaa suruali, milegezo na vitu kama hivyo, kitu ambacho kakake hakupendezwa nacho hata kidogo. Kitu ambacho kakake hakupendezwa nacho hata kidogo. Mwenye kusikia na amesikia. Dogo Simo anaelekea wapi? Endelea kutegea sikio Fema Radio Show mpaka tujue mwisho wake.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Tunazungumzia mavazi, tunazungumzia muonekano, tunazungumzia mitindo. Na katika vitu ambavyo tumezungumzia leo hii ni kwa jinsi gani au ni namna gani muonekano wako wewe unaweza ukakupa fursa kwa kunyima fursa. Martin Komba leo hii anaelezea majanga yake, jinsi muonekano wake ulivyomnyima fursa fulani. Msikilize.
Unasikiliza Fema Radio Show. Majanga.
Ilitokea siku moja nimeenda kuomba kibarua, maana sio kazi ya kudumu, kibarua nilianza na kibarua. Kwa muonekano wangu binafsi, jamaa alinitosa. Ila kwa kazi ambayo niliyoitaka mimi, jamaa alivyoona tumbo hivi, namna gani? Da, akanikata, akaniambia kwamba hii kazi huiwezi. Yaani kigezo kwamba aliona kwamba sitakuwa mwepesi kuifanya ile kazi, na japokuwa kwamba mimi mwenyewe nilikuwa najua naimudu. Ilikuwa ni kazi ya kuchukua mbao kuzipeleka juu kenchi. Alinipiga swala ya kitambaa, chini nilikuwa nimevaa sendo, nimechomekea fresh. Kwa kazi ambayo alikuwa nayo yeye na mimi jinsi nilivyoenda kuitaka, labda nitaka labda nivae kipensi, nivae singlet na fosi na ile kama mbeba taka fulani hivi. Ungeonekana kwamba huyu ziki ya kazi nayo.
Majanga.
Nadhani umesikia wenyewe majanga aliyomkuta Martin Komba. Tumlaumu nani? Alienda akiwa amependeza zaidi kwenye kazi ya aina ile, au mwajiri ambaye aliamini mtu aina ile hawezi kustahili kazi aliyoipata? Mimi sijui. Tuendelee kusikiza Fema Radio Show. Kama una lako, chukua simu ya mkononi, nenda sema ujumbe mfupi wa maneno, bila kusahau jina na sehemu uliyotokea. Andika redio, acha nafasi, jina na sehemu uliyotokea, ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15665.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Tuko kwenye Sema na Fema, na kama ni msikilizaji mzuri wa Fema Radio Show, nakumbuka wiki iliyopita tuliuliza kwamba pale maisha yanapokushinda, kwa ukaamua kufanya biashara ya kuuza mwili wako, kwamba hii ni sahihi. Message ni nyingi sana sana ambazo zimeingia. Huyu hapa anasema naitwa Kagina, nashauri wasite biashara ya mapenzi bali waite biashara ya ukahaba, kwani kama una akili sawa iweje umfate mtu? Okay, huyu mwingine anasema niite Ndaro Mahombwe pande za Butiama. So mimi naona kujihusisha na biashara ya mapenzi ni tabia ya mtu, sio elimu. Hiyo haiendani. Okay. Mwingine anasema nawapa pole sana wale ambao wanajiuza miili yao. Naitwa Buserele kutoka Chato Geita. Mwingine anasema mfumo mbaya wa sera na ushirikishwaji na uwezeshwaji wa vijana katika fursa za ajira kama vile mikopo, Kilimo Kwanza, JKT na kadhalika huchangia kuwafanya vijana waingie kwenye biashara haramu ya kujiuza. Anaitwa David Mwamunyange wa Warrior Security toka pande za Tanga. Shukran. Mwingine anasema naitwa Abi, nipo Manyara. Nataka kumuuliza dada kama atapima akajikuta yuko salama na akatokea mtu akutaka kumua yupo tayari. Nadhani alikuwa anamaanisha yule dada ambaye tulimzungumza naye wiki iliyopita. Mwingine anasema naitwa Majaliwa Mwasanyiwa kutoka Geita. Watu kujihusisha na ukahaba kutokana na maisha kuwa magumu, pia wanalenga kupata pesa kwa urahisi na kwa muda mfupi. Mwingine anasema naitwa Venus Lengeji kutoka Mkete Kipagalo. Anasema ni malezi mabovu kutoka kwa wazazi. Mwingine hapa anasema Eliud Gwambaye kutoka Morogoro anasema malezi mabovu wanaopewa na wazazi ndio chanzo cha kuwafanya wawajibike katika familia zao. Mwingine anasema mimi nakapenda sana kadada Rebecca. Nizaje nikamtajie kwa Facebook kama Twitter? Rebecca. Alright. Mwingine sasa mimi ni kijana ambaye nimesoma, napenda kujiajiri si kuajiriwa. Vijana wenzangu napenda kuwashauri pindi tukihitimu wasubiri kuajiriwa.
Ni kijana kutoka Nyamongo Mgodini Tarimo. Alright. Mwingine anasema anaitwa Joseph kutoka Hansi Shop Moshi. Hilo swala kweli serikali wajaribu kufuatilia, wamekaa kimya sana. Na huyu mmoja ya mwisho hapa anasema wanaojiuza waambie waache wafanye biashara, kwani biashara ni nyingi sana. Anaitwa Hillary. Okay. Hizo ndio message ambazo zimeingia kwa leo na zilikuwa nyingi sana, sijaweza kuzisoma zote lakini si haba. Swali letu la leo hii kwako wewe ambaye unatusikiliza. Unaamini muonekano wako wewe ulivyo, tunazungumzia kimavazi, na mitindo yako unayovaa, unachangia katika kunyima fursa za maendeleo? Au muonekano wako unaweza kwa kunyima fursa za maendeleo? Utaratibu wetu ni ule ule wa kawaida tu. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya ujumbe mfupi wa maneno, andika neno radio, jina lako na sehemu uliopo, kisha utume jibu lako kwenda namba 15665. Neno radio, acha nafasi, ujumbe wako, jina na sehemu uliopo, kisha tuma kwenda namba 15665. Lakini unaweza ukacheki kwenye Facebook ambao ni facebook.com/Feminahip, au ukatufuata kwenye Twitter @Feminahip. Kote huko ukatuambia majibu yako, sita tuna noma, inakuwa poa sana.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Tumefika mwisho wa kipindi cha leo, lakini kumbuka tu mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Turudi kwenye ujumbe ambao tumeupata kwenye kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tunazungumza kuhusu mitindo na mabadiliko ya jinsi tuseme mwonekano wa vijana ambao wanahamia, yes, wanaohamia jijini Dar es Salaam.
Yeah, mfumo wa maisha nini vyote.
Tukukumbushe tu kwamba ni muhimu kujitambua. Hatusemi kwamba fashion ni kitu kibaya. Hapana, lazima utokelezee kijana, lazima ujipende, upendeze, lakini fanya kwa kujitambua, jua unachofanya. Kingine usige tu, Acha kuigaiga tu kwa sababu mtu kafanya basi na wewe unataka kufanya. Fanya ukitambua kwamba unachofanya kitakuletea madhara gani baadaye. Pia ni muhimu kufanya maamuzi sahihi ukiongozwa na ndoto zako za baadaye. Maana nikwambie tu kuna kazi zingine ukiwa na tattoo upati.
Kweli.
Unajua Kuna kazi zingine rasta sijui viduku hawakubali. Kwa hiyo ndoto zako pia ziwe zinakuelekeza kwenye kitu unachofanya. Femina Hip ndio inakuletea kipindi hiki cha Fema Radio Show.
Mimi naitwa Michael Baruti.
Rebecca Gyumi.
Town Majanga Rebecca.
Jipange.
Jipange mpaka wiki ijayo.
Bye.
Kwaheri.